Nahitaji unipishe humu chumbani. Maanake mume wangu amesharudi kutoka safari. Na kule tumehama na hawezi kuja hapa, kalala kwenye chumba cha watoto. Nahitaji nini jirani yako nikipa chumba.
Wifi, unamaanisha nitoke kwenye chumba cha marehemu mume wangu nikupishe wewe mumeo?
Nadhani umenielewa. Nahitaji matendo tu. Shwa yenyewe. Nahitaji kujua unaondoka lini humu ndani?
Wifi, nilikuwa naomba basi Serengo atupishe kidogo tu nje.
Serengo ondoke hapa. Serengo ni mmoja wa familia hii. Ni miongoni mwa watu wa familia hii. Aondoke wapi? Serengo anakuhusu nini? Ongea yako.
Mama Sofia unasemaje? Eh? Hivi Mama Sofia umesahau kipindi ambacho wewe umeondoka katika hii nyumba? Mimi ndio nilikuwa nikilea wale watoto wako wale. Umesahau? Eti leo hii Serengo anaomba aondoke. Sasa kwa taarifa yako sasa. Mimi siondoki katika nyumba hii. No. Mpaka kieleweke hapa. Na mimi hilo nashangaa. Kama mtu atakuwa hana kwao jamani. Mimi nafikiri atakuwa huyu ametoka kwenye mizimu huko. Eh? Atakuwa jini huyu sasa. Tugani sopona kwenu mama.
Naomba ni basi nikae niendelee kulea watoto wangu.
Kwani unang'ang'ania kuendelea kukaa humu ndani? Mbona wewe ni mwanamke mzuri tu na bado unaendelea kuhitaji kuwa na mwanaume? Ukiendelea kukaa humu ndani utakuja kutuletea wanaume, afu itakuwa aibu kubwa sana katika familia yetu.
Siwezi kuleta mwanamume hapa mimi hata siku moja. Naomba mnisaidie niendelee kukaa kulea watoto wangu jamani.
Sina muda wa kuendelea kusikiliza mashairi yako. Nakupa siku 3.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba unisikie wifi yangu.
Serengo! Serengo!
Naam. Naam.
Nani kachukua pesa chumbani kwangu? Nani kachukua pesa chumbani kwangu?
Madam, hivi mimi nimeanza lini kwanza kwenda kuingia katika vyumba vyenu na pesa zenu kwenye mapochi wapi wapi na mimi?
Humu ndani tuna kijiji? Of course mume wangu hawezi kuchukua pesa.
Hata mimi najua hiyo.
Sasa nani? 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 Nani?
Mama, mimi kwa kweli swala la pesa sijachukua. Labda muulize huyu. Wewe hujachukua pesa? Hujachukua pesa?
Wifi, mimi siwezi kukuibia hela zako hata siku moja.
Wewe paka.
Sasa kama hujaiba ina maana kwamba mimi ndio nimechukua hizo pesa? Mimi ndio mwizi, si ndio? Sasa kumbe kachukua nani?
Sijasema kama umeiba hela, ila mimi sijawahi kuiba hela mimi hata siku moja kwenye maisha yangu.
Sasa ziko wapi?
Sijawahi kuiba hela hata siku moja. Wifi, chumbani kwako sijaingia siku nyingi. Nyamaza.
Kwa kweli mama, mimi nikwambie kweli, huyu atakuwa amechukua pesa. Wewe. Kama hebu tuangalie uso. Angalia uso, tuangalie uso.
Wewe paka.
Unaona kisura chake kilivyo? Kisura kinaonekana kabisa cha wizi, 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 wizi.
Kuiba pesa zako mimi.
Wizi.
Una haya.
Sijawahi kuiba hata siku moja kwenye maisha yangu.
Kaa kwenye kochi yako.
Hilo sasa.
Kaa kwenye kochi yako.
Shaka na panya huko. Nyama, mifupa, kila kitu inaanza kuliwa.
Hebu nyamaza.
Asante kwa kila kitu.
Tena nzito hii.
Asante. Jamani.
Hii nini? Hii nini? Hii nini nakuuliza? Eh? Wewe shetani. Wewe shetani si nini? Hizo nini?
Wewe hela jamani, sijaiba mimi hela.
Sasa hujachukua nini? Wewe una kibarua gani na kazi gani ya kumiliki hizi hela zote? Wewe kama hujachukua hiyo.
Mimi sijachukua hela.
Yaani mimi ndio maana anapigwa na watu. Yaani hata kiba kubali wizi, kiba kubali. Hizi hela zinaonekana zimetoka kwenye pochi lako. Umezitoa wapi wewe?
Natamani nini nikufanye nini wewe?
Nimekwambia.
Sijui ni shetani gani alinishawishi mpaka nikakubali uolewe na mwanangu. Sijui ni kitu gani kilinishawishi. Sasa nakueleza hivi, cha msingi hapa uondoke. Tena uondoke kabisa. Kusikitika kwako hakuwezi kunifanya mimi nikupende nifanye nini? Mwizi mkubwa wewe.
Mnafiki wewe.
Tena sana. Nani atakuvumilia? Utaondoka tu.
Mama, mimi nashukuru sana kwa kila kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwangu, lakini mimi sijawahi kuiba katika maisha yangu.
Wewe huoni haya?
Lakini mama na Ofimaya, mimi siwezi kuwakataza kunifikiria ambavyo mnataka, lakini naomba mpaswe kufahamu kuwa nyinyi ni wanawake kama mimi. Mama, umezaa watoto wengi tu wa kike, Ufimaya utazaa. Jamani, mnavyonifanyia sio vizuri.
Wewe mnafiki.
Analia na kulia kabisa.
Unalia nini?
Mama, yote yanayonitokea mimi yanaweza kutokea hata katika familia yako.
Mama,
Kila siku tunapiga kelele wanawake, tushikamane, tusaidiane. Kundo kusaidiana, mnavyonifanyia hivi kundo kusaidiana mama.
Sema yote, cha msingi uondoke hapa. Mwanangu kashakufa. Kinachokukalisha hapa ni nini?
Sikiza nikwambie, cha msingi tunahitaji uondoke. Tuna mambo ya kifamilia zaidi.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Nenda wapi mimi?
Unakwenda.
Ndio hapo huna wazazi.
Basi mama, unielewe.
Wewe usitutie bwana nuksi, hebu toka. Wewe sio mamako. Wewe tena ushie hapo hapo.
Tena tafadhali. Mimi nilikuwa namzaa mmeo, sikukuzaa wewe. Nimebakiza huyu hapa.
Unatoka wawili tu.
Tafadhali.
Watoto Selengo iyali.
Wayari. Aka.
Pashu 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 pashu.
Limemshuko.
Mama, nisikutegemea katika watu wote.
Unataka kunitia machozi.
Maya sitamsahau kwenye maisha yangu. Mama, nyumba marehemu mume wangu
Hebu nieleze.
nifukuza kama mbwa na kunitupia nguo zangu nje ndani ya mfuko wa rambo leo. Oh.
Njoo nikwambie mwanangu. Njoo nikwambie. Njoo nikwambie mwanangu. Mwanangu nakuomba. Vumilia. Muombe Mungu atakusaidia. Mwanangu keti.
Soma redio inapiga makelele.
Sasa wewe unasoma kitu gani sasa wewe?
Tunajisomea.
Nini unachokijisomea wewe? Mtoto ana visa huyu. Yaani huyu kwenye chumvi anatia sukari, kwenye sukari anatia chumvi. Hata eleweke eleweke yani mtoto.
Mimi nakujisomea mami. Sawa?
Kiangalie. Yaani kitoto kidogo kina mambo kikubwa hiki.
Ina hope.
Eh?
Ina hope.
Hem toka. Sura kama biskuti.
No, mwache na kujisomea.
Mimi nilikuwa natiririka vizuri tu hapa. Yaani sijui nilikuwa kwaje.
Wewe.
Vipi jamani? Wewe nini tuko kwenye starehe? Wacha muziki tucheze.
Haya.
Yeah.
Pole.
Pili umeenda.
Huko kwenye maua angalia. Kwenye maua huko. Hapo hapo angalia. Nani hayo eh? Umeona? Eh. Sogea nyuma, sogea, sogea nyuma, sogea nyuma. Babu. Darling, una matatizo gani lakini?
Watu wametoka shuleni.
Hapana. Mungu wangu, wamefanya nini tena?
Hivi unajua kama hao watu wameelewa vibaya. Yaani wamepata malezi mabovu mabovu ambayo sijawahi kuona.
Sasa mimi nifanye nini?
Inabidi ubadilishe mfumo wa maisha. Inabidi kubadilisha style ya kuishi na watoto.
Kivipi?
Hii tabia yako ya kucheza nao kila siku mipira, mara mnakimbizana mnafanya hivi, achana nayo. Mara utawafanya wakuzara wewe na kuzara na sisi hivi. Kwa sababu mke wangu haiwezekani kile kiduchu, kile kitoto kiduchu kile kinakuja kinazima muziki wakati sisi watu wazima tuko kwenye starehe zetu. Hiyo ajabu gani? Unafikiri mtoto mwenye ndevu za kama hicho?
Sawa, lakini sasa ndio hiyo.
No, no, no. Lazima kubadilishe style ya maisha ya watoto. Vinginevyo tutapanda vichwani. Mimi nakwambia.
Sofia huyo, Sofia. Sofia huyo, Sofia. Sofia huyo, Sofia. Sofia huyo, Sofia.
Wewe nini? Nani alowatuma kuwasha kideo? Ha? Sinaongea nini? Nani amewatuma kuwasha kideo hapa? Kwa hiyo mimi nawauliza mnanifanya mimi mtoto mwenzenu eh? Kumbe nani aliwasha kideo? Nakaa nauliza mnanitolea vimacho eh? Kaa ndula. Kawasha nani hapa?
Nakutoka yale ambayo unasema television kidogo.
Unasemaje? Sasa niwaone mnawasha tena. Na tena wewe nikuulize wewe. Kama hiki sio kideo, eh? Unachosema wewe ni television. Na kile kitu ambacho kinaonyesha matangazo kule kinaitwaje? Nikuulize wewe.
Kile ni kituo cha matangazo ya television.
Naam?
Kile ni kituo cha matangazo ya television.
Najibu vizuri. Ila kwa mimi nilikuwa naanza kuvitumia hivi vitu long time ago. Nakijua hichi ni kideo na sio television mnavyojua nyinyi.
Kwa taarifa yako, si kideo bali ni video. Ah.
Ha, toka. Toka. Toka! Mnajifanya mnajua eh? Mama yako anajua hivyo na amekutana na wajanja wenzie. Wamefilisi kila kitu. Wamemchakachua. Jinga.
Umerudi saa ngapi?
Nenda getini.
Na?
Nenda getini.
Nami ndio nilikuwa naenda huko huko. Hai kurudi leo. Nenda getini. Baba. Kwenda.
Auntie, twende tukacheze mpira. Auntie, twende tukacheze mpira. Auntie, twende tukacheze. Auntie, auntie, twende tukacheze mpira.
Twende tukacheze wenyewe, anti atakucheza na sisi.
Auntie, twende tukacheze.
Sasa sikieni. Tatizo lenu nyinyi nikiwaambiaga mimi mnajifanya wajeuri. Sasa niliwaambia, sasa leo mmekiona. Na laiti ningekuwa mimi ndio nimechukua hii bakora. Yaani mngejuta. Na ujeuri wenu mnajua haka saranga. Na visura vyenu kama chura. Pumbavu, hebu ni pisha. Pisha. Jeuri tu.
Kuanzia leo na kuendelea, sihitaji tena kama unacheza na hao watoto.
Lakini kama nawaburudisha tu na wachangamsha changamsha.
Huoni kama unazidi kukosa adabu kama mama yao?
Lakini ni kweli. Nyinyi kuanzia leo Ni marufuku kuona mtu ananizoea na kunichezea chezea kama babu yake. Marufuku. Umenisikia? Na mtu akiniliki kunichezea kunifanya kama babu yake, nitawatia fimbo. Nitawatia bakora fimbo.
Nadhani itakuwa vizuri zaidi ukiwachapa.
Na?
Itakuwa vizuri sana tena ukiwachapa sana sana.
Unaona? Nasikia? Toka. Aidha toka. Jim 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 jim
Halo. Baby, uko wapi? Uko nyumbani? Ah, kwenye mizunguko. Sasa sikiliza. Huyo mtu akusaidie nimempata. Na nyumba milioni 2. Tujipange tu ili kesho asubuhi nikamuone atufanikishe mambo yetu. Ah, poa. Na mimi narudi nyumbani. Poa. Nakomi mitu nao mepukwa bilelo kaka ngai nalingi nayeba verite yawe revele nga ta na ndoto baye soki nga mwana na yo to mwana na yo te oh.
Na mosusu na bolingo na ngai na ngai na ngai motema mosusu nga oh mwana mama.
Wewe Serengo, Serengo. Serengo. Unatafuta nini? Unatafuta nini Serengo?
Kwani
Mbona sikuelewi? Mbona unanifuatafuta sana Serengo?
nakufuatafuta kivipi sasa?
Kwa mimi mpiga kitako, si ndio?
Kama mpigaji gita wangu mimi si ndio mwanamuziki wako, mwimbaji wako, kwani kuna ubaya?
Hivi Serengo, au wewe shoga?
Na?
Au wewe shoga?
Basi kama mimi shoga na shoga mwenzako.
We, shika adabu yako. Tuheshimiane. Mimi sio mwanzo wa shirika yako.
Kwani mimi naogopa?
Hebu ondoka.
Na?
Ondoka bwana.
Na wewe?
Leo tu. Shenzi.
Wewe jana dume, lakini na wewe mambo yako wewe. Sasa sijui ukoje. Basi kama na mususu na boni.
Hebu ondoka, ondoka, ondoka. Serengo kama ondoka.
Kwani vipi? Ah, basi kama mwenyewe. Na mususu na bolingo. Angai motema. Mobale mobale mobale.
Serengo.
Okay.
Nini mami?
Auntie, Uncle Serengo kanifinya.
Kafanyaje Serengo?
Kanifinya.
Serengo! We Serengo! Serengo!
Ah, nakuja.
Hebu pita pita hapa.
Sasa hizi.
Pita ukae kule, sasa ndio nini?
Kuna ugomvi.
Umefanya mtoto.
Nilikuwa na mbusu.
Kwa mbusa. Kafanyaje?
Kanifinya.
Kafanya wapi? Hebu nyanyuka, nyanyuka.
Hivi.
We nimekufinya, nimekubusu.
Nyanyuka. Shika pua. Shika pua. Minya. Minya pua. Finya tena.
Tena tena tena.
Yakozi. Safi sana. Nenda ucheze.
Kachukue juice mami.
Unamfundisha tabia mbaya wewe.
Uvuka na mbusu kwa tabia nzuri kwa mwisho.
Mimi nimembusu tu.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Tupishe bwana.
Ah, mimi nawapisha. Nawapisha. Ndio napita. Lakini alafu wewe unajua mimi nakuheshimu wewe kutokana na huyo kivuli rukanani.
Serengo na kuheshimu, ni mume wangu. Sawa, eh? Sipendi ujinga.
Najua ndio ni mmeo. Najua. Lakini anavyonifanyia unaona sawa? Amekaa tu hapo kichwa yeye. Pua vu. Sasa endelea nifanye kaa toi mimi.
Msikia mzee.
Na wewe umezidi kumchekea. Chekea mno. Unamchekea mno, matokeo yake ndio haya.
Mpaka sasa Aunty Maya hajarudi. Hatujui tutakula nini.
Tumwambie Uncle Selengo anaweza akatuambia chakula.
Tusimwambie.
Kwa nini? Tunataka tushinde na njaa hivi hivi.
Aunty Maya akijua atatuchapa. Bora tumsubiri, anaweza akarudi na chips.
Mbona amelala kama una mdomo? Atakuja kuniua watoto hao. Wewe Sofia. Wewe. Nini? Wewe Sofia. Wewe. Sofia. Mnaumwa?
Hapana.
Sasa hivi visura vyenu vinaonyesha wazi mna njaa. Shangazeni hajapeni chakula tangu asubuhi eh? Eh. Poleni sana wanangu. Sasa nimewaleteeni chips hizi hapa. Lakini nikimsikia mtu anafyatuka kumwambia shangazeni, Anko Selengo atuletea chips hizi. Na visura vyenu hivi kama chujio. Mtaona. Sawa? Shika hii.
Kusema asante kwa chakula.
Asante. Mungu aendelee kukupa moyo wa huruma.
Asante kwa kushukuru pia. Kumbe mnajuaga umuhimu wangu muda mwingine. Haya, shika hii. Sasa ole wani mwambie shangazi yenu. Na kingine, mnapokuwa na matatizo, shida, mje mniambie nitawasaidia. Sawa? Umesikia? Sasa niko getini pale. Nasikia eh? Nyie kuleni hapo. Wewe si wako. Mimi si wangu.
Yes.
Niambia una kitu unataka kunishauri. Kitu gani?
Ni kuhusu hawa watoto.
Wamekufanya nini tena?
Ah, wala mna kibaya walichonifanyia. Ila unaonaje tukiwatuma kijijini kwa bibi ukaishi huko?
Yeah, good idea.
Umeona?
Tena next week nitawapeleka.
Sasa usiende wewe. Awapeleke Selengo.
Si tuendelee kula raha zetu huko.
Ndio maana yake. Unaona? Ndio maana yake. Maana yake.
Unaona eh? Na haki ya kukupenda.
Eki.
Naweza nikaangalia angalia huko. Wanawake, umenifurahisha sana leo. Sasa mimi nakupa mapema. Mwambie mama wiki ijayo mimi nitakuja. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Bye bye. Bye yake, bye yake.
Twende.
Subiri.
Asante.
Haya. Nini? Nikupe hela mara ngapi? Eh? Nini?
Kwa hiyo ina maana kwamba ndio basi tena. Mimi unipi tena eh?
Hela ya nini? Serengo ile nyingine ni ya nini ambayo unahitaji wewe lakini mbona unakuwa mkorofi?
Mimi nitaishi vipi sasa kule kijijini unavyotaka wewe, unavyofikiria wewe?
Nitakutumia.
Nini?
Nitakutumia.
Wewe
Nini?
hebu ingieni kwanza. Nibaki na mama. Unajua unavyotaka usinichanganye wewe.
Hivi Serengo, kwanza utakuwa ujue unaongea na nani, sawa eh?
Hata kama nisikie nitarudi vipi huku mjini?
Unanikosea adabu. Nitakutumia. What? Nitakutumia.
Sikia nikwambie mama. Mimi nakwambia ukweli. Sina hata senti na pocket money kule nitaishi vipi?
Kwa hiyo kule hamna watu eh?
Utanitumia mimi nimekuwa upepo au aha, kumbe ni yako na kunisababisha wewe niwe mkulima kule, si ndio eh? Mwa nini?
Na pale nyumbani nani ambaye atakayefanya usafi? Unanionea kwa sababu mume wangu hayuko hapa eh?
Mmeo ndio nani sasa?
Humjui?
Huyo mmeo unamtaja ni mmeo yupo.
Serengu, kuwa na adabu, kuwa na adabu na mume wangu. Tena shika adabu yako na ujue unaongea na nani hapa.
Wakubwa. Sema kaka. Tuko pamoja? Amani kabisa. Hapo hapo nyuma ya kioo kwangu mimi kwa hapa. Eh? Ah, umechagua baba.
Serengu, nenda watoto kwenye gari jamani.
Mama, siwezi kuondoka hapa kuniachia na mimi hela pocket money.
Hela nini kwa tena sina hela nimekwambia.
Sasa nisikie nikwambie, kwa sababu unaona kama mimi jicho la kupelekwa pelekwa, hao walikuwa kwenye basi wataenda wenyewe, mimi narudi nyumbani. Kwa sababu mimi sishindani na watu wasiokuwa na visogo mimi.
We Serengu, Serengu sasa jamani.
Mama nini nakwambia nipe hela utaki.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o ũrĩa o merirĩirie.